Mwenendo wa mziki wa Bongo Flava Tanzania unauonaje wewe kama Zuwena Platnumz?
Mziki wa Tanzania unazidi kukua kila siku, uko vizuri sana sana. Uko vizuri tofauti na ilivyoanza mwanzoni zamani.
Kwa hiyo umeachia ngoma yako ya Baby Mpya, haushindani na Sijalewa ya Harmonize?
Sishindani na mtu, sipo kwa ajili ya mashindano.
Pita humo humo kwenye Sijalewa.
Hata sijui hiyo mimi.
Sijalewa?
Sijui hiyo nyimbo.
Hii Harmonize?
Ah.
Zuwena.
Kuongea sana kwako sijui, serious sijui.
Unamuonaje Harmonize kwenye mziki?
Mbona kama mlikuwa kama mchonganishi? Oh, mbona kama mlikuwa kama mchonganishi? Oh.
Ni kweli kwamba Diamond amekata kabisa mawasiliano na wewe?
Haleluya. Haleluya.
Mtazamaji, ni kwamba huyu ni Zuwena Platnumz anazidi kufunguka vitu vingi sana kwenye channel yako ya PTV Tanzania. Zuwena ameachia ngoma yake inaitwa Baby Mpya. Ni ngoma ambayo ipo mfumo wa singeli. Ngoma inazidi kufanya vizuri kweli kweli, na anasema kwamba ngoma yake ya Baby Mpya haiwezi kufurukuta kwenye ngoma ya Sijalewa ya mwanamuziki Harmonize. Unatamani ufanye kazi na Harmonize?
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Bwana, leo nimeamua nipige story kidogo na Zuwena Platnumz, mrembo ambaye alitamba kweli kweli kwenye Zuwena ya mwanamuziki Diamondplatnumz maarufu kama Simba Babalao, na sasa hivi Zuwena ameamua kufanya muziki wa Bongo Flava Tanzania na amekuja na ngoma yake inaitwa Baby Mpya, ngoma ambayo ipo mfumo wa singeli, na tunakwenda kupiga naye story hapa kwenye PTV Tanzania, au sio? Mambo mengi Zuwena atazungumza. Zuwena, ni aje?
Fresh mambo.
Kama kawaida.
Kitambo baba.
Kitambo sana hatuonani.
Mpaka itokee tukio. Ah, se.
Vipi lakini?
Tunashukuru Mungu.
Harakati zinaenda.
Alhamdulillah.
Tumeona bwana ngoma yako mpya inaitwa Baby Mpya. Hongera sana.
Nashukuru Mungu, asante sana. Yeah.
Kwa nini Baby Mpya?
Kwa sababu mambo mengi yaitokea hapo katikati.
Mambo gani?
Mengi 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 mengi.
Ah, we.
Sasa unajua mambo baby mpya mara nyingi anakuwa mtamu, analeta ladha mpya. Mpya. Hata ukiwa na penzi jipya, simu itakuwa nyingi sana. Kwa hiyo kuimbia nyimbo ni rahisi. Yeah.
Sasa hizi uko na baby mpya.
Yeah, niko na baby mpya. Soon nitamtambulisha tu, sio haraka, lakini nitamtambulisha tu baby mpya.
Mwenendo wa mziki wa Bongo Flava Tanzania unauonaje wewe kama Zuwena Platnumz?
Mziki wa Tanzania unazidi kukua kila siku, uko vizuri sana sana. Uko vizuri tofauti na ilivyoanza mwanzoni zamani.
Kwa hiyo umeachia ngoma yako ya Baby Mpya, haushindani na Sijalewa ya Harmonize?
Sishindani na mtu, sipo kwa ajili ya mashindano.
Mbona umenyoshewa vidole sasa? Zuwena ameachia ngoma baada ya kuona Harmonize ameachia Sijalewa.
No, sijaona hata hiyo nyimbo sijaiona.
Anataka upepo huyo.
Unajua Watanzania tushazoea kuongea ongea. Hata mimi nilikuwa naongea ongea hivyo. Kwa tushazoea kuongea ongea. Kuongea ongea ni kawaida kwa ajili ya watu.
Zuwena anataka upepo huyo, kaachia ngoma yake na yeye.
Mimi na inshallah kama ni hivyo sawa.
Pita humo humo kwenye Sijalewa.
Hata sijui hiyo mimi.
Sijalewa?
Sijui hiyo nyimbo.
Hii Harmonize? Zuwena.
Kuongea sana kwako sijui, serious sijui.
Unamuonaje Harmonize kwenye muziki?
Yuko vizuri. Yeah, yuko vizuri.
Yuko good kabisa.
Yuko vizuri eh. Mbona kama mlikuwa kama mchonganishi? Wewe unamwona yukoje Harmonize? Wewe unamuonaje Harmonize? Au unamuona kwa jicho la unafiki? Mimi katika maisha yangu napenda kuheshimu kila mtu. Yaani napenda kuheshimu kila mtu. Haijalishi sijui nifanya naye kazi au nifanya naye kazi. Mimi namheshimu kila mtu. Sipendi kudharau mtu kwa kuwa sijui kesho yangu ikoje. Yeah. Ila najua anafanya vizuri sana, yuko vizuri. Yeah.
Mziki wa mashindano unasaidia nini? Mziki wa mashindano, yani ile kushindana shindana kimziki, huyu kaachia, huyu kaachia. Unasaidia nini mziki wa mashindano?
Unajua sometimes sio kama watakuwa wanashindana. Mimi siamini kwenye kushindana, siamini. Ila naamini kila mtu anawaza afanye kitu kizuri kila kunapokucha. Ndio maana kila siku nasemaga mfano kwa Diamond. Diamond kila anachofanya hiki anaona kama hiki sio sahihi. Nifanye kitu kizuri zaidi ya hiki kitu. Kwa hiyo yaani maisha ya mwanadamu, yaani wanadamu sisi hatuliziki. Unafanya ngoma ikawa kai hata studio mmerekodi, mwanangu hiki kitu kimeenda hiki. Lakini baadaye kuja kukaa hata mwezi mmoja miezi miwili, ila hivi hapa ningefanya ningeongeza kitu fulani, ningeongeza hiki, ningeongeza hiki, ingekuwa kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo kila mmoja anawaza kila siku afanye kitu kizuri katika maisha yake mwenyewe, ila siamini kwenye mtu anashindana na mtu. Na ukiona hata kazi ya mtu hapa katoa Jux, katoa nyimbo nzuri, Unaangalia video kali, unakaa unaangalia. Kama mwanadamu una akili, unataka ili mafanikio yako kitu kizuri, huwezi kuwa shindana, lakini utakuwa na uchungu wa mafanikio yale. Mbona kafanya kitu kizuri mshikaji? Yeye alifanyaje?
Ni kweli kwamba sasa hivi Diamond, Harmonize ndio wanamuziki ambao wanashindana kwa sasa? Diamond na Harmonize wanashindana kimuziki?
Ah, no, sijui. Siwezi kuliongelea hilo.
Lakini wewe unaonaje kwa mtazamo wako?
Mimi sijui, sioni chochote, sijui. Kwa hiyo siwezi yani kuongea kitu ambacho sijakijua, labda nikifikiria, nikijua, kwa kuwa sijafikiria kitu sijakifikiria, yaani katika akili yangu haijafikiria hicho kitu kama labda wanashindana, labda wanafanya nini, no. Kwa hiyo siwezi kuliongelea hilo kitu. Yeah.
Huwezi kulizungumzia hilo.
Yeah, siwezi kulizungumzia.
Kati ya Diamond na Harmonize, nani ambaye sasa hivi ameshikilia game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwamba game iko mikononi mwake? Karibu.
Oh, no, hata sijui, siwezi kusema. No comment. Siwezi kusema, sijui, mimi sijui. Mimi mwenyewe muziki ni mgeni.
Watanzania wanatamani kusikia comment yako
Mimi kwenye muziki tu ni mgeni kwanza. Kwa hiyo nafanya vitu, napenda kufanya vitu vizuri, lakini kuanza kujaji nifikirie, yani akili yangu ianze kuwaza huyu na huyu. Ah, no, mimi si
kwamba nani mwamba hapo.
nani mwamba hapa huyu na huyu, no. Kikuwa atabaki Diamond, atabaki kwa juu, atabaki kwa juu. Iwe ni baba hata kwa Harmonize baba atabaki kwa juu. Harmonize mwenyewe anamjua Diamond, anamheshimu. Katokea pale kwake. Kwa hiyo sasa kujaji tu huyu na huyu. Sasa sawa na wewe na babako. Babako, tunasema wewe na babako nani zaidi? Nani mwamba?
Hii ni kazi, hii ni kazi ya
Sasa ni sawa, ni kazi, lakini kuna vitu vingine heshima iko pale. Kwa hiyo siwezi kumjaji mimi Harmonize na Diamond, siwezi kuwajaji. Wale ni watu ambao wanaelewana wao. Mimi mambo yao siwezi kuyafuatilia wala kuyaongelea siwezi. Wote ni wasanii wa Tanzania. Kwa hiyo kuwaongelea kuhusu huyu na huyu no, siwezi kusema.
Inasemekana kwamba kuna mmoja kazidiwa hapo na mwenzake kwenye mziki,
I don't know, sijui.
kwamba Biggie amezidiwa na Harmonize.
No, sijui, mimi sijui. Sijaona hicho kitu, kwa hiyo sijui. Siwezi kukiongea kitu ambacho sikijui kwenye akili yangu, yaani naongea sibigi sijui no.
We, Zuena, Zuena.
Nafiki. Mimi ni mtumishi wa Mungu mimi. Aka. Naogopa kuongea ongea maneno ya watu ambayo yanihusu. Ya, yanihusu hayo mimi.
Wewe hayakuhusu kabisa.
Ah, kabisa yanihusu. Mimi nabaki kumheshimu Diamond, ni kaka kwangu, ni mtu mkubwa. Mimi watu wote na hata nimba nao singeta juzi juzi hapo na Dulla Makabila. Dulla Makabila nilimwalika kwenye uzinduzi wa video yangu, alifika vizuri. Dogo Elisha yule pale alifika. Wasanii wengi, wasingeli wengi sana walifika wengi. Wengi walifika. Kwa hiyo mimi wote nawaheshimu. Kwanza Elisha mimi ninamheshimu, nimemkuta kwenye muziki. Dulla Makabila mimi kwangu ni kaka, kwenye muziki nimemkuta. Yeah. Kwa hiyo nawaheshimu sana. Sio zote kwa jaji hata kwa vibaya, kwa vyovyote vile. Kwa kuwa nawakubali wanachokifanya nakipenda sana. Kwa hiyo nikaona kuja nifanye na mimi singeli, ingawa Dulla akamwambia Dulla Makabila nataka niimbe. Wewe unaimba? Nikamwambia yes, mpaka niimbe.
Dulla Makabila alikuwa haamini kipaji chako.
Ah, kwa sababu najua mimi napenda kuongea ongea tu uongo, naongea ongea ile porojo porojo vile nimeachana navyo. Mama si poa, ukifanya atanitumia nani? Atanitumia nani hiyo nyimbo?
Linki.
Ya, nikamtumia, nilimtumia nyimbo kwanza tu nikamtumia. Kwa hiyo akasikiza yeye safi. Fanya kitu kizuri. Kwa hiyo yule ni kaka kwangu katika muziki, ni mtu mkubwa sana kwangu. Mimi sijui chochote wala, lakini wao wananielekeza fanya hiki, acha hiki. Kwa hiyo mimi wale nitangulia wote nawaheshimu sana katika maisha yangu.
Hii ngoma yako ya Baby mpya na ngoma ya Sijalewa ya Harmonize, ipi kali? Hebu tuweke sawa hapo kwenye kioo pale, angalia pale, ngoma ipi kali?
Sasa hivi unategemea kama ni wewe uache kitu chako, kitu changu kibovu, cha wewe ndio kizuri. Wewe ungeweza? Yangu kai bebi mpya kali.
Eh?
Yangu bebi mpya kali.
Ngoma yako ya Baby mpya ni kali kuliko Sijalewa ya Harmonize?
Kali zaidi zaidi, yani ni sana. Yeah, na najua kuimba kwanza. Najikubali naweza kuimba. Sasa wewe unasema sijui wewe sijui nini, acha.
Kuliko.
Endelea na video vixen, video vixen wa nani? Mimi naimba na hivyo vitu vile nafanya, kuigiza naigiza, kila kitu ndafanya of course.
Kwa hiyo Sijalewa ya Harmonize haifurukuti kwenye ngoma yako ya Baby mpya.
Yaani sio la kuuliza hilo wala sio la kuliongelea. Inaeleweka?
Sio ya kuuliza.
Eh.
Sijalewa haifurukuti kabisa.
Ah, haitaweza kufurukuta.
Ni kweli kwamba Diamond amekata kabisa mawasiliano na wewe?
Haleluya. Inaanzaje kwa mfano?
Eh?
Inaanzaje?
Zuena amekatwa huyo.
Ah, wapi?
Jina lake limetolewa kwenye listi ya WCB.
Mi pale hata muda wote nikienda, hata leo nisema naenda pale WCB, naenda pale, naenda muda wote naenda, nataka mimi naenda. Kwa mimi bado niko pale nao vizuri sana na watu wanaopendwa na mimi. Hadi juzi nilifanya uzinduzi wa video yangu, mdogo wake yule Diamond kaja pale kwenye uzinduzi, kafika pale. Salito akafika hapo, nani wamefika pale wengi tu wasanii wengi wa WCB wamefika pale wengine. Kwa hiyo mimi sio sema tena baada Diamond kaniacha, sio no, hajaniacha, hawezi kuniacha.
Naamini kila siku ananiombea, kila siku anataka mimi nifanye mavitu vizuri. Mtu anatamani akikuinua na wewe ufanye nini? Ujipambanie mwenyewe. Sio mtu amekuinua, baba mama yako amekulea mpaka umefika miaka 20, 25 unataka bado endelee kununuliwa vinguo na mama yako na nani, hiyo vitu vitakiwa mtu ukue. Yaani ukibebwa bebeka. Kwa hiyo mimi sipendi kuwa mzigo, kuwa mtu wa msaada kwa mtu. Baadaye Diamond nisaidie hiki. Say no. Yule naye ana familia na mahitaji yake mengine na mambo mengi ya kufanya. Sio kuja kusaidia tu watu duniani hapa, watu wote. Mimi kwangu kanisaidia sana Diamond. Kwa na mimi nikiwa na kazi sasa hivi, kazi yangu hivi. Kazi yangu napeleka pale, shapiga simu kule. Wewe njoo muda wote. Sasa anisaidie kivipi tena kingine? Huo ni msaada tosha kwangu. Kwa mimi nazidi kumwambia Diamond Mungu amlinde. Maana hana roho ya chuki. Mimi nafanya show na nilikuwa napiga ile nyimbo yake ile Zuena. Nyimbo sio yangu lakini napiga. Oh Diamond, mimi nafanya nyimbo yako nachukua maokoto. Fresh ndugu wangu, haina shida, chukua. Fanya tu. Angekuwa mtu mwingine angekuwa anakunja, lakini yule akunji. Yeah.
Mtazamaji, ni kwamba huyu ni Zuena Platnumz anazidi kufunguka vitu vingi sana kwenye channel yako ya PTV Tanzania. Zuena ameachia ngoma yake inaitwa Baby Mpya. Ni ngoma ambayo ipo mfumo wa singeli. Ngoma inazidi kufanya vizuri kweli kweli, na anasema kwamba ngoma yake ya Baby Mpya haiwezi kufurukuta kwenye ngoma ya Sijalewa ya mwanamuziki Harmonize. Hayo ni maneno ambayo Zuena amezungumza. Yaani amezungumza kwa upande wake. Huwezi kuipamba ngoma ya mtu ukasema kwamba ya kwangu mbovu, au sio?
Yeah, kabisa. Kila mtu anasifia chake na kila mtu, yaani kama una familia yako na mtoto utasema mtoto wangu ni mzuri, mtoto wangu mimi ni mbaya, afanye ndio mzuri. Hiyo kitu hamna. Katika maisha hicho kitu hamna. Ama utasema mtoto wangu mzuri wewe, si nini? Hivyo. Kwa hiyo kila ukisikia kitu cha mtu, ingawa hapa nikisikia nyimbo yake na najifunza kitu fulani, labda nikifanya mimi nani Bongo Flava nitafanya kitu kama hichi, au nitafanya video kama ya Harmonize, nitafanya kitu kama hiki. Kwa kuwa mimi namkubali, hamna mtu ambaye msanii labda namkasirikia. Mimi ni msanii tu, nafanya kazi na mtu yoyote atakayekuja mbele yangu nafanya naye kazi. Yoyote, kikubwa ni pesa, nafanya pesa basi. Natafuta maisha. Kwa hiyo unafanya kazi, ndio maana hataki kuzaliwa, yaani kudharau mtu katika maisha yako. Labda kuona huyu ni bora sana kuliko huyu mwingine. Maana hata Mungu alivyokuumba wewe ya kuona wewe ni bora sana kuliko mtu mwingine. Yote aliumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa kuwa mimi siwezi kumzidi Mungu kuwa nabagua watu, siwezi. Napenda yote ananipenda nampenda.
Kwa kumalizia, labda mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy akihitaji uonekane kwenye ngoma yake hii ya Sijalewa, labda aje na kiasi gani ama mtonyo kiasi gani ili Zuena ukae ndani kama video vixen kwenye ngoma yake ya Sijalewa? Karibu.
Harmonize so namkubali. Kwa akija tufanye kazi, tutaongea tu, kitu ni makubaliano. Yeah, tutakubaliana tutafanya kazi. Yeah.
Kwa hiyo akija utampokea kabisa.
Tutafanya kazi, si ni msanii? Sio auzi madawa kulevya, ni msanii. Kwa hiyo tufanye naye kazi.
Ndani ya Sijalewa pale.
Kabisa tutafanya kazi inshallah, inshallah na itokee. Au mwambie bana. Au na kumwambia.
Nimwambie Konde Boy.
Ikitokea tutafanya kazi, tuombe Mungu, lakini bado haijatokea. Kwa hiyo kitu ni maongezi bwana, mimi na kazi yangu hii hapa bwana, utanisupport vipi? Tunaongea vipi? Tunapatana vipi? Bei kiasi fulani tunafanya.
Bwana, tulikuwa na Zuena, tumepiga story nyingi sana kwenye PTV Tanzania. Nadhani umesikia na umemuona kitu ambacho amezungumza kwenye channel yako pendwa kabisa ya PTV Tanzania. Comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio? One love.
Tunakaa Kariakoo, tunalipa kwa mwezi 700,000 kwa mwezi. Tunaishi Kariakoo. Labda kwa wajui hilo.
Ngoja.
Nimejipata na baby mpya.
Nyumba ambayo unaishi unalipa kodi kiasi gani?
Milioni 3.
Milioni Milioni 3.
3. Yeah.
Hongera sana.
Ingia YouTube yangu, subscribe na kucomment, itakuwa ni vizuri sana. Watumie link watu wengine, kila kitu kitapendeza sana jamani. Nawapenda sana Watanzania. Maana nilikuwa kimya kwa muda fulani hivi, mkaongea, mbona kwa kimya kapotea sio nini nini. Kwa mambo ndo kama hayo, tusapotiane.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?